TV and East Africa Radio, proudly media partners, Copa Coca-Cola 2018, Soka ndio mzuka. Yes, timu nzima ya Copa Coca-Cola ikiwa bado iko ndani ya mkoa wa Singida kuangalia vipaji vya soka kutoka kwa wanafunzi wa shule mbalimbali za sekondari hapa Tanzania. Basi bwana, tukasema twenzetu pale katika viwanja vya Mwenge Sekondari kwa sababu kuna vijana wengi ambao wanafanya mazoezi yao pale ya soka. Na baada ya kufika tukakutana na vijana wengi sana ambao wanafanya mazoezi pale, na mmoja wapo tukamwona kijana ambaye anaitwa Malik Saidi pamoja na mwalimu wa soka ambaye anafundisha vijana mazoezi maeneo haya anaitwa Shaban Hamisi Mtipa, au sio? Wote wawili hawa tutakuwa nao pale kwenye Mzuka ili kuweza kujua wana nini hasa ambacho wanaweza kushare na wewe. Na hii ndio Copa Coca-Cola TV show kwa mwaka 2018. Karibu sana tuitazame kupitia hapa East Africa TV. Tupo ndani ya Singida yo. Na tunafahamu kwamba washiriki wa Copa Coca-Cola kwa miaka yote huwa wanatoka katika mazingira tofauti, si ndio? Haijalishi unatokea mazingira ya aina gani au mazingira yapi, lakini soka ndilo ambalo linatuunganisha pamoja. So huyu hapa kijana anaitwa Malik, tuanze naye hapa.
Kwa majina anaitwa Malik Saidi, nasoma kidato cha 4 shule ya sekondari Mikinduruni. Mimi ni mchezaji, nachezea timu ya Singida Warriors hapa Mwenge Singida. Position yangu uwanjani nacheza namba 8, nacheza namba 10 na namba 6 pia. Mimi naona naweza kucheza position hizo zote kwa sababu huwa ni mchezaji makini uwanjani, mwepesi na nina uwezo wa kupiga pasi. Mimi naona kipaji changu ni cha kuwa training kwa sababu wakati nilipokuwa mdogo mimi mpira nilikuwa sichezi sana. Lakini nilianza kucheza mpira nikiwa shule ya msingi kuanzia darasa la 4, ambaye nilianza kufanyia training hapa hapa katika uwanja huu na nikawa mchezaji mzuri mpaka sasa hivi ninavyoniona.
So baada ya hapo Malik akaamua kutupeleka nyumbani kwao ili kutuonyesha mazingira ambayo yeye anatokea. Na sisi timu ya Copa Coca-Cola tukasema sawa, twenzetu kwa kina Malik ili kuweza kuangalia mazingira ambayo yeye anatokea. So hapa ndipo ambapo Malik yeye anaishi na wanaishi hapa hapa Singida mjini. Tuambie unapata support gani kutoka kwa familia?
Kwa upande wa nyumbani kwenye soka, yani hawana mchango mkubwa sana. Mara nyingi sana vitu ninavyokuwa navihitaji wanasaidiwa na walimu wangu kule wa michezo, wananunulia vifaa na mambo mengine nikiwa na shida kuhusu shuleni wananisaidia wenyewe.
Na bibi au mama mara nyingi huwa wanakuambia nini?
Mara nyingi huwa nikikaa na bibi au mama huwa ananiongezea matumaini kwamba siku moja nitakuja kuwa mtu bora, niendelee kufanya mazoezi hivyo hivyo, niongeze bidii katika michezo na siku moja nitakuja kufanikiwa kama watu wengine.
Na kwa mtazamo wako unafikiri kwamba soka linaweza kuja kukutoa siku moja hivi, yani kuja kubadili maisha yako pamoja na familia?
Kwa mimi naona soka laweza likanitoa na kuja kuifanya familia yangu kuishi vizuri. Watu wa kuniendeleza kisoka, mtu atakaweza kunihudumia na kunitafutia timu ya kucheza. Nafikiri inawezekana kufikia kukamilisha ndoto zangu.
Na Malik, hebu tuambie malengo yako pia kwenye soka, unatamani kuja kuchezea timu gani?
Malengo yangu yapo katika mpira na natamani siku moja nije kuchezea klabu kubwa kama za Arsenal, Manchester, Kwa sababu napenda kuwa kama wachezaji wale na napenda mpira kama wao.
Na kwa Tanzania je?
Katika hapa Tanzania napenda kuchezea klabu ya Simba kwa sababu ya mpira wao wanaocheza unaendana na staili yangu ya uchezaji.
Okay, anasema timu ya Simba. Sawa. Na kitu gani hasa ambacho kinakuathiri sana au kukuumiza hapa nyumbani?
Kwa kitu ambacho mimi kinaniumiza sana hapa nyumbani kwetu, maisha tunayoishi, maisha magumu sana. Kuna wakati tunaweza tukapitisha siku hatujakula kabisa ama tunakula mara moja. Kwa hiyo hiyo pia huwa inanipa mi ari ya kuendelea kupambana ili kuweza kukamilisha malengo yangu na kuja kuisaidia familia yangu.
Malik, hebu tuambie unamuahidi nini mama?
Mimi namwahidi mamangu kwamba kuna siku atakuja kujivunia mimi. Ataishi kwenye nyumba nzuri, atatembelea magari, ataacha kuteseka kama zamani.
Na kwa hapa mkoani Singida, timu gani ambayo ushawahi kucheza? Yaani ile timu kubwa?
Timu nilizocheza mimi ni Singida United Under 20. Pale nilienda kucheza, wananikubali na kila mechi huwa wananiita. Japo mimi huwa siendi kushiriki kwenye mazoezi ama nini, na nafanya mazoezi huku na timu yangu, lakini ikifika wakati wana mechi wao wananiita niende kucheza timu ya Under 20.
Sawa. Na mashindano ya Copa Coca-Cola yamekuja mkoa wa Singida, si ndio eh? Na we kama mwanasoka unawaahidi nini hasa watu ambao wanatokea hapa Singida?
Copa Coca-Cola mwaka huu mimi nimejiandaa vizuri, tegemea vitu vizuri kutoka kwangu, na namwahidi mamangu pia nitafanya vizuri, na mkoa wetu wa Singida pia naamini tunaweza tukaupaisha na ukafika mbali kwa mpira wa miguu hapa Tanzania.
Okay, sawa Malik, baadaye kidogo tarudi kwako. Lakini hapa mama yake Malik ikabidi tuongee naye kidogo. Hivi ni kitu gani huwa unazungumza na mwanao kuhusu soka?
Naitwa Hawa Mohamed, naishi mtaa wa Minga, Nyerere Road, mtaa Arusha Road. Mimi ni mama wa Malki. Tunazungumziaga kuwa anapendelea soka, lakini ile kumsaidia ile azidi kupaa juu, ule uwezo ndo tunakuwa hatuna.
Asante mama yake Maliki. Labda kama una lolote kuhusiana na mashindano haya ya Copa Coca-Cola.
Coca-Cola ili waendelee kuwainua watoto, waendelee na kuwa na vipaji, basi waendelee kushikamana nao.
Okay, asante. Lakini Maliki baadaye alifanikiwa kwenda Butimba Mwanza kwenye mashindano ya Copa Coca-Cola kitaifa na timu yake kutoka mkoa wa Singida. Na huyu hapa baada ya kucheza mechi yao walifungwa bwana pale kiwanja A. Anatuambia mechi nzima ilikuwaje.
Mimi nafikiri kwa mchezo huu wa leo tumecheza vizuri, lakini tumefungwa kutokana na kutokuelewana kati ya mabeki wetu, kwa sababu walikuwa wanapawikiana uwanjani, kwa hiyo tukawa tumepoteana pale katikati, ikatokea tukawa tumefungwa.
Au maandalizi yenu hayakuwa mazuri?
Kwa upande wetu maandalizi yalikuwa mazuri, lakini ni tulivyojiandaa sisi, wenzetu wamejiandaa vizuri zaidi, kwa hiyo wametushinda kimchezo.
Okay, asante sana Maliki. Okay, tumerudi na nilikuambia kwamba tutakuwa na mwalimu, si ndio eh? Lakini huyu sio mwalimu wa sekondari wala nini, si ndio? Hebu sikia walimu wake yeye anafundisha nini hasa.
Kwa jina naitwa Shabani Hamisi Mtipa. Mimi sio mwalimu wa sekondari wala sio mwalimu wa shule ya msingi. Mimi ni mwalimu wa soka kwa vijana, hasa hasa kwa vijana.
Sawa, na hicho kituo kinafundisha vijana wa aina gani?
Kituo hiko kinafundisha watoto wanaotoka ndani ya manispaa wenye umri kategori tofauti tofauti. Kuna chini ya miaka 13, kuna chini ya miaka 15, na under 17.
Na unaweza pia ukatuambia kiwango chako cha elimu kipoje?
Mimi ni mwalimu wa ngazi intermediate, nimeipata Kahama chini ya TFF. Tumefundishwa na mwalimu Michael Bundala mwaka 2016.
Na kabla hujapata kozi ya ufundishaji, tuambie ulikuwa na kituo chochote cha kufundisha labda?
Kabla ya kupata kozi hiyo nilikuwa na kituo chenyewe kilikuwa kinaitwa Muhanga Sports Center Academy, na kituo kile cha siku nyingi. Kwa hiyo nimekuja kupata ile kozi, nilikuwa na kituo nyuma.
Sawa. Na hii Singida Academy yenyewe ina mafanikio gani hadi hivi sasa?
Singida Academy ina mafanikio mengi sana ya kitaifa na ya kimataifa. Mwaka 2014 tukianza kwanza ndani ya mkoa hapa, tumeshiriki mashindano mengi sana hapa na Singida Academy. Mashindano ya Mohamed Dewji Cup, mashindano ya Team Cup, Jimbo Cup. Katika mashindano yote yaliyoandaliwa, bingwa ni Singida Academy. Kwa hiyo baada ya hapo tukapata nafasi ya kwenda kwenye mashindano ya East Africa Mwanza. Tukapeleka timu kule kwa sababu watu wengi walikuwa wanasema mnapendelewa sana huku, tunapendelewa. Sisi tukatafuta fomu ya mashindano ya East Africa Mwanza. Tulipoenda kule tukafanikiwa kufika nafasi ya tukafanikiwa kufika finali. Cheza finali na Misungwi, tukashika nafasi ya pili mwaka 2014. Na sisi ndio tuliowatoa wale Alliance Sports Academy. Na kimataifa naye tulialikwa tena mwezi wa 9 2014 katika mashindano hayo ya East Africa, na tulifanikiwa kushika nafasi ya 3.
Na tunafahamu hapa Singida kuna timu kubwa ambayo inaitwa Singida United, si ndio eh? Labda kwa upande wako mwalimu, hii timu inawapa support yoyote?
Ni kweli tunapewa support na Singida United masuala ya vifaa vya michezo, mipira, tuna mipira ya kutosha. Tuna sare za mazoezi, tuna gari la kuendea kwenye labda kwenye mechi. Sisi kazi yetu ni kuweka mafuta tu. Juzi mwezi huu tumetoka Arusha, tulialikwa na tulitumia vifaa vyote vya Singida United, gari, support walitupa.
Na hii academy imeshatoa wachezaji wangapi ambao wameshiriki mashindano ya Copa Coca-Cola?
Mpaka sasa hivi tuna wachezaji 9 wanatoka katika kituo chetu cha Singida Academy na wamechaguliwa kujiunga katika timu ya wilaya ya Umiseta, ambao katika timu ya wilaya ya Umiseta na wako 9 na timu ile ina wachezaji 20. Kwa hiyo sisi tuna wachezaji 9 pale.
Sawa, tunafahamu kwamba unafundisha vijana wanacheza, wanakuwa wako fiti, si ndio eh? Sasa uzoefu unapata wapi wa kucheza mashindano?
Kiukweli vijana tunafundisha sana, wengine wanastaafia nyuma ya goli. Hakuna mashindano. Copa Coca-Cola kidogo tu inatusaidia, ukishafika msimu wa Coca-Cola ndo vijana wanachangamka, lakini muda wote huu hakuna mashindano. Kwa hiyo sisi wale viongozi wa vituo tunaanza kutafuta mechi za nje, na tukisema tucheze mechi za hapa, wengi hawana timu za watoto. Sisi tuna timu za under 15, unakutana na timu za under 23, kwa hiyo tunashindwa kucheza mechi. Kwa hiyo sisi tunatafuta nje, Arusha labda mna timu ya watoto, Morogoro wapi tu, tukishapata timu kule tunawapeleka huko. Ni hizi ni juhudi zetu, lakini TFF kama TFF siku hizi mashindano ya watoto hamna. Wanateseka tu mtaani, wanafanya mazoezi wengine mpaka wanastaafu, hawajawahi kucheza mashindano yoyote. Vipaji vinapotea yani. Wengi sasa wameshakuwa wavuta bangi, tunawafahamu. Hakuna, lakini mashindano yangekuwepo sasa hivi wengi wangekuwa wanacheza mpira.
So unafikiri haya mashindano ya Copa Coca-Cola yanaweza kubadili hilo?
Mashindano hayo Copa Coca-Cola ninavyoyaona, kuna vijana wengi sana nawafahamu mimi mtaani huko ni wanafunzi wengi, labda wavivu wa kuja shuleni, wakisikia tu mashindano ya Copa Coca-Cola wanaanza kuhudhuria shuleni. Mtu kama alikuwa haji shule akisikia kuna mashindano mwezi fulani anaanza kuhudhuria, kwa sababu mashindano ya Copa Coca-Cola ni mashindano ya vijana yani. Wengi wanayapenda. Kwa hiyo msimu ukipita tunaanza kusubiri tena mashindano yanakuwa hamna. Kwa hiyo mashindano ya Copa Coca-Cola yanatusaidia sana. Sasa hivi yani vijana wengi sasa hivi wanacheza mpira, na wale wa mtaani ambao wasomi wanatamani warudi shuleni kwa sababu ya mashindano haya. Katika hao wachezaji wetu 9 tuna mchezaji mmoja wanamuita Maliki. Ni mchezaji aliyokamilika. Ball control yake iko vizuri, Brain yake imekaa vizuri, ana umbo zuri la kimpira. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye hata ukimweka katika mechi ngumu anaweza kaamua matokeo. Mara nyingi sana tumemtumia katika Singida Academy, tumeenda Arusha, tulishindwa kupata matokeo, lakini tukamuita tukamwambia, bwana, hii mechi ngumu, tunaomba tupate matokeo. Matokeo yake yeye ndo aliamua ule mchezo. Kwa hiyo ni mtoto mwenye kipaji kikubwa sana.
Yes, na Copa Challenge round hii kama kawa pale pale katika viwanja vya Namfua ndani ya mkoa wa Singida, na tukamwachia MC Mwaipopo aende nayo. Huyu hapa.
Okay, kwa haraka haraka naomba niwape instruction ya hii game, na mtu ambaye atafaulu ni kwamba atakwenda pia kupata zawadi yake, au sio? Na zawadi yetu ni kwamba ukifanikisha kile ambacho tunakisema unakwenda kupata carton moja ya Coca-Cola, lakini pia tunakupatia branded t-shirt ili popote unapotembea utembee kifua mbele kwamba uliwahi kufanya kitu fulani something, au sio? Na karibuni sana. Mmoja atoke kutoka huko aje hapa, mwingine mmoja kutoka huko aje hapa. Chap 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 chap. Njoo bro. Simama hapa hivi. Bro, simama hapa hivi. Haya, tunaomba mwingine mmoja aje huku. Mmoja aje kutoka huku na mmoja aje kutoka huku. Lisukume lifike kwa mshikaji na unalisukuma linarudi kwa mshikaji. Bro, ukiona linaanguka unalisogelea tafadhali, eh? Au sogeni, msikae mbali. Yeah. Nirudishe. Nirudishe. Lishikilie. Hapo hapo. Oh yes. Zoezi hili tutapeana zamu. Huyu jamaa akilisukuma kwenda hivi, wewe unapiga mpira uingie hapo katikati. Akilisukuma kwenda hivi, wewe unapiga. Mipira unapiga mitano. Hakikisha mitatu imepenya hapo katikati. Teacher, naomba mjipange kabisa na mzuru. Nikija huko nakuja kwenu. Tuko tayari eh? Tuko tayari. Referee yuko wapi? Henry, hatujaona mwamuzi. Tunataka mwamuzi awepo ndani ya uwanja.
Mwaipaja, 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 haraka haraka.
Mwaipaja tukolonda on referee nkate muno. Mpira takiwa yote hapa. Bro, tunaanza. Bro, sukuma tile. Rudisha tile. Chap chap. Rudisha tile. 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 Make some noise kwa huyu jamaa hapa. Mipira mingapi amepata? Miwili, sio? Brother, zawadi yako ile pale. Katoni yako moja hapa utaifungua soda, alafu t-shirt yako iko hapo pia. Fungua hiyo Coca kwa mzuka, kwa msisimko. Si tunasema soka ndo mzuka? Release wa release man.
Yes, kwenye maufundi kama kawa tunaangalia zile skills za kuweza kuchezea mpira, mbwembwe, uwezo pia wa kuweza kuonesha jinsi gani unaweza kuchezea mpira. Twenzetu kwenye maufundi tuone vijana kutoka mkoa wa Singida wana maufundi gani, au niseme kwamba wana uwezo gani wa kuchezea mpira. Twende kwenye maufundi.
Mimi niseme asante sana kwa kutazama Copa Coca-Cola TV Show all the way from Singida. Tukutane tena wiki ijayo ili kuweza kujua mzuka wao utakuwaje au tutasogea mkoa mwingine. Mimi naitwa Rich Brand na hii ilikuwa Copa Coca-Cola TV Show kupitia hapa EastAfricaTV. Mimi niseme asante sana na kwa pamoja tunasema kwamba Copa Coca-Cola 2018 soka ndio mzuka.